From a grant from the government of Kenya of 50,000 shillings to expand their small business. Sisi tulisema kazi ni kazi, si ya saloon ni kazi, si ya kufanya kazi ya mbao ni kazi, si ya stima ni kazi, si ya catering ni kazi, kinyozi ni kazi, mama mboga ni kazi. Hii Nyota program, it will transform Kenya for good. Watu wengi ambao wako na pesa hawaelewi maana ya 50,000, hawaelewi. Hawa mama mboga unaona wanazungusha stock ya 10,000. Hiyo ndio stock yao hapo, na hiyo ndio wanatumia mpaka wanaelimisha watoto, na hiyo 10,000 wanaifanyia miujiza, ina multiply mpaka wanalipa school fees. So the government is giving, going forward, from this month going forward, 50,000 shillings to 70 businesses in every ward, in all the 1,450 wards of the Republic of Kenya. Tuendelee kusaidia wanabiashara. Kwa hivyo ile juhudi tunafanya hapa ya kuwasaidia wapate stock, hiyo program ya Nyota itakuja iongeze hata zaidi, kwa sababu wale hawajaajiriwa kazi ya ofisi pia tuwasaidie kwa biashara. Kwa hivyo watu wetu, andũ aitũ, we are in the business of transforming Kenya from the grassroots. Na sio kazi rahisi, ni kazi ngumu, ni kazi ya bidii, ni kazi inachukua muda. Msidanganywe, msiambiwe hakuna kitu serikali imefanya. Nimewatajia ile mambo imefanyika na ile bado kufanyika itafanyika, because we still have 2.5 years to go. Nema kana nema. Nema kana nema. Nema kana nema. Neguo kana neguo. Kwa hivyo, unajua hakuna kubahatisha. Nasema neguo kana neguo. Yes. So sisi hiyo ndio kazi tunafanya, and we are very serious. Na tunafanya the whole country kwa sababu Kenya ni nchi moja. Wacha niseme tafadhali, mimi nawasihi andũ a kĩrĩma, andũ a nyũmba, tusiingizwe katika siasa ya mapema. Tuwe watu werevu vile tumekuwa, tuulize maendeleo kutoka kwa viongozi wetu saa hii. Siku ya kampeni tutajua ni kiongozi gani amefanya kazi na ni nani hajafanya kazi. Mnakubaliana na mimi? Nimwetekera. Mnataka kazi ama mnataka siasa saa hii? Ni wera ama ni kazi? Ni wera ama ni kazi? Wera na kazi. Ama mnataka siasa saa hii? Mrenda wera kana siasa? Wera kana siasa? Wera kana siasa? Ta njonia ina moko maria marauga ni wera, ni wera, ni wera, ni wira, ni wira. Si kazi ya mtu itaongea? Si kila mtu atatoa taarifa yake? Aseme mimi nilikuwa mbunge, nilikuwa MCA, nilikuwa governor, mimi rais, na yeye aseme mimi nimefanya hivi. Ule kiongozi hajafanya kazi, aende nyumbani. Ule kiongozi amefanya kazi, aendelee. Si namna hiyo? Kwa hivyo tusiingie katika siasa ya mapema. Wakati wa kampeni ukifika, tutavaa jezi ya kampeni na tutaomba kura kulingana na ile kazi mtu amefanya. Kwa hivyo mimi nimefika hapa leo na nashukuru viongozi ambao wamefika hapa, na leo ni siku ya empowerment ya 70 groups. Iko watu ya makanisa, iko watu ya mama mboga, watu ya bodaboda, watu ya kuaa, watu ya mkokoteni, watu wote wako hapa, hata shoe shiners, hata caterers. Kazi ni kazi. Si kazi ni kazi? Si kazi ni kazi?
Kwa hivyo sisi tumekubaliana hatutaingizwa kwa siasa ya mapema na tusiwe watu wa vurugu, tusipigie viongozi makelele. Hata wale kiongozi upendi, wacha kupiga kelele, ngoja siku ya campaign, siku ya kura, upige kura ya kumtoa. Si namna hiyo? Kwa hivyo nimeshukuru sana. Mimi nilisikia wakati ya Mau Mau, nilisikia, niliambiwa na babangu, nyũngũ ya Mau Mau yakimirwe nĩ andũ au atatu, wa mbere Mũgĩkũyũ, wa kerĩ Mũembu, wa gatatũ Mũmĩrũ. Nĩwe wekaga atĩa? Nĩwe wekaga atĩa? Hao wazee wanaelewa hiyo maneno. Hii Gen Z haielewi hiyo story. Lakini wazee wetu wataendelea kutukumbusha hiyo maneno. Lakini mnajua sisi tumekuwa nyumba moja, msiuziwe mambo ya kugawanya. Jamii yetu ni one community. Si ni kweli? Si wakati wa Mzee Kenyatta tulikuwa one community? Sisi zote tuliunga mkono Mzee Kenyatta. Watu ya sehemu hii na watu ya Embu na watu ya Meru, si tulisimama nyuma ya Mzee Kenyatta? Nĩguo kana tiguo? Si wakati wa Mzee Kibaki tulisimama nyuma ya Mzee Kibaki sisi zote? Ni kweli ama si kweli? Si mliona Wakikuyu hapo na Wameru hapo na Waembu hapo? Na wakati wa Uhuru je? Si tulisimama sote nyuma yao? Ni kweli ama si kweli jameni? Ni kweli? Na saa hii kwani kuna makosa mimi nikiwa hapa? Iko makosa? Kuna makosa? Si ni sawa? Si kilima ni moja ama kilima ni mbili? Kilima ni moja ama ni mbili? Kilima ni kimwe. Wacha nione wale wanasema kilima ni moja. So nitaita wale viongozi wengine wawasalamie kwa dakika moja moja, lakini nataka tumalize hii kazi kwa dakika kidogo sana. Na jinsi ya kumaliza ni hii. Wakati nimekuja hapa nimewaambia nimetoka Isiolo, lakini nimepigia rais simu nikamwambia nasimama Lari kwa watu yako ya Lari, watu ya Kiambu, kwa kina mama mboga wale walikupigia kura, na watu ya mkokoteni, na watu ya kinyozi, na watu ya wazee wa kiama wale walimpigia kura, na watu ya kanisa wale walimwombea, na wako na vikundi zaidi ya 70. Vikundi vingine vitasaidiwa na program ya Nyota, lakini vikundi vingine tunataka tutafute pesa tuwaweke jeki wapate pesa ya kufanya mambo yao. Rais akanituma akaniambia, kwanza kabisa niwasalamie. Amukira ngeithi cia president witu. Nĩmwaciamũkĩra? Nĩmwamũkĩra ngeithi cia mũnene wa bũrũri? Nĩmwamũkĩra ngeithi cia mũnene wa bũrũri? Njonia na moko marĩa maramũkĩra ngeithi cia president witũ. Alafu nikamwambia boss, baada ya salamu sasa akaniambia iko nini? Iko basi. Iko basi ile ya Lari. Hiyo nitaleta, hiyo nitaenda kusukuma nilete. Hiyo nitaenda kusukuma nilete. Si rais aliahidi basi. Si kazi ya deputy ni kwenda kufuatilia ahadi za rais? Ama kuna kazi ingine ya deputy? Si ni kwenda kufuatilia ahadi za rais? Ahadi ya basi ya TVET, na ahadi ya barabara, na ahadi ya stima, na ahadi ya soko. Hiyo kazi nitaifanya kwa bidii. Hiyo kazi ya kufuatilia nitaifanya kwa bidii ili watu wetu wa Lari, watu ya Kiambu wapate ahadi zote za rais zitimizwe. Kazi yangu kama naibu wa rais ni kusukuma kazi, kutafutana na mawaziri na ma PSs mpaka ile amri ya rais imetolewa Inafanyika haraka. Si namna hiyo? Niendelee na hiyo kazi, nisukume kazi. Hiyo kazi nitaifanya na bidii na juhudi na mbio, nitaipeleka mbio kama gari ya miraa. Kama gari ya nini? Kama gari ya nini? Kama gari ya nini? Nisukume kazi, nisukume kazi. Wangapi wanasema nisukumane na kazi?